Hali gani mwanafamilia wa channel yako pendwa ya BigNews TV, natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa kwa yule ambaye ndiye mara yake kwanza kabisa kutembelea kunako YouTube channel yetu, tuseme tu tumkumbushe kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaloandikwa subscribe hapo chini ya video ili kuwa mwanafamilia au wa BigNews TV, na pia utakuwa kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunapokuwekea kunako channel yetu ya BigNews TV. Sasa ni kwamba hii leo tukiangazia kunako viwanjani, hususan katika swala zima la tetesi za usajili, hususan kwa vilabu mbalimbali hapa Tanzania bara. Sasa tukiangazia kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kama tunaofahamu kunako klabu hiyo kuna wachezaji kadha wa kadha ambao wamehusishwa katika swala zima la sajili kunako klabu hiyo. Sasa leo hii tumekusogezea moja ya tetesi ambazo tumeinyaka au tumeipata kutoka vyanzo husika vya kuaminika, hususan katika swala zima la mchezaji huyo kuhusishwa na kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa mchezaji mwenyewe anafahamika kama Dennis Nya ambaye ni mchezaji ambaye anacheza kunako klabu ya ZESCO United. Sasa ni kwamba mchezaji huyo katika nafasi ambayo anaicheza anacheza kama beki wa kati, na ifahamike kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi baadhi ya wachezaji ambayo imewatema ni miongoni mwa baadhi ya mabeki ambao wanahitaji replacement ya wachezaji ambao watakidhi kufiti hiyo nafasi na kuhakikisha kwamba kunakuwa na ubora zaidi, hasa pale kwenye kuziba mapengo ya wachezaji ambao walikuwa wanaicheza nafasi hizo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mchezaji huyu dili bado halijawekwa wazi ya kwamba kama limekamilika au halijakamilika, lakini kwa tetesi ambazo tumezipata ni kuhusika kwa mchezaji huyu ya kwamba wapo katika maongezi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, hasa katika masuala mazima ya kukubaliana, hususan kwa pande zote mbili, yani kwa upande wa mchezaji na upande wa klabu husika ambayo inahusika kumsajili, yani klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo huenda mazungumzo hayo yakazaa matunda kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kama wakifanikiwa kukubaliana na mchezaji huyo na kuhakikisha kwamba anaweza kusaini klabuni hapo. Lakini pia itakuwa Wekundu wa Msimbazi hajabahatika endapo mchezaji huyo labda hata afiki hayo makubaliano ambayo anakubaliana katika swala zima la kumsajili mchezaji huyo. Lakini pia mwanafamilia, niendelee kukukumbusha kwa yule ambaye anafuatilia habari zetu kwenye YouTube channel yetu hasa hii ya BigNews TV, tukukumbusha kwamba kama hauja subscribe, maneno mekundu around kwa subscribe hapo chini ya video, basi hakikisha una subscribe kwa sababu tutakuletea habari kama hizi, hususan za tetesi za sajili na baadhi ya taarifa zingine ambazo zinahusu michezo hasa. Kwa hiyo utakuwa kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunavyokuwekea, na hii ni baada ya kusubscribe na kuturn on notification.